Bwana mdogo wangu, karibu sana, sawa?
Asante sana.
Hapa ndo nyumbani bwana.
Ndio.
Wewe jisikie uko huru. Sawa mdogo wangu?
Ndio. Asante sana.
Usiwe na wasiwasi wa kitu chochote, hapa ndo nyumbani.
Kabisa.
Kuwa na amani kabisa, wala usiwe na wasiwasi na kitu chochote.
Ondoa shaka kabisa.
Sawa eh?
Ndio.
Wewe wala usijali.
Karibuni, karibuni.
Asante.
Sawa eh? Lete mzigo. Changamka kijana, mbona unakuwa kwa ni wewe vipi? Bwana mimi nimewaita hapa. Sawa?
Ndio.
Mimi nimepata safari. Nasafiri siku mbili tatu hizi kikazi. Kwa hapa nyumbani nitabaki ninyi. Unaelewa? Ndugu wangu, nakuachia majukumu madogo madogo hapa nyumbani umsaidie shemeji yako.
Ondoa shaka kabisa.
Yes. Mke wangu. Shemeji yako huyo. Kitu cha msingi ninachokihitaji kutoka kwenu ushirikiano. Unanielewa vizuri? Muheshimiane. Mambo yasiwe mengi hivi makele makele sio vizuri.
Basi haina shida kabisa. Wala usiwasi. Kuwa na amani kabisa. Hilo limeisha. Kabisa bro, halina changamoto kabisa hilo.
Unaelewa?
Ndio.
Basi sawa. Wewe mke wangu naomba ushirikiane na shemeji yako.
Sawa mume wangu, hamna shida.
Ndio.
Kuhusu swala hilo ondoa kabisa shaka. Sawa mume wangu, na usinisahau nakujua wewe. Mwanangu kazi ngumu, usipokee simu huku.
Wala usijali.
Pokee simu zangu.
Wala usijali.
Sawa mume wangu.
Hilo wala usijali mke wangu.
Nakujua wewe, utaniambia mimi mke wangu huku minara ipande mpaka ipande juu ya midizi sitaki. Ukifika kwenye kukupigia tu napokea.
Wala usijali mke wangu.
Sawa mume wangu.
Nitakukumbuka asubuhi, mchana na jioni. Wala usiwe na wasiwasi.
Haya.
Kwa kijana.
Basi bro, nikutakia majukumu mema aisee.
Mimi nashukuru.
Mjomba. Vipi kwama?
Wewe mashikamoo.
Marahaba. Nimefurahi kukuona.
Mwenye nimefurahi pia mjomba wangu, sijakuona muda.
Kweli?
Siku mbili nzima, yani kila nikipita mtaani sikuoni.
Jamani, naona mjomba umenenepa. Mjomba bwana unanenepa sana.
Hiyo kazi ya mwanao.
Naona umenenepa sana.
Mjomba wangu.
Vipi lakini nimesikia mumeo amesafiri.
Amesafiri toka majuzi.
Na akaniambia amekuja mdogo wake.
Amekuja juzi hapo, yupo nyumbani.
Yupo nyumbani. Lakini sio mtundu mtundu.
Unajua tena ametoka kijijini, yule ni hapa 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 nyumbani, yani haendi sehemu nyingine.
Sasa nikasema leo nikutembelee. Lakini Mwenyezi Mungu kafanya miujiza yake, tumekutana gengeni.
Ndio nimekuja hapo kuchukua vitu kidogo nikapika.
Na unajua saizi mimi niko napilika pilika huko sokoni. Kutafuta mambo ya kula familia.
Sawa. Utamsalimia shangazi.
Haina shida.
Karibu nyumbani.
Asante. Haya basi mjomba, mimi nakwenda.
Haya mjomba.
Haya sawa.
Mjomba, huu mguu unaona nimekuja kwako hapa.
Ndio.
Mimi nina mashtaka. Mke wangu pamoja na mdogo wangu. Mke wangu nimemkuta akitoka bafuni akioga pamoja na mdogo wangu.
Eh? Mke wako?
Eh.
Na huyu?
Ndio.
Lakini nyinyi vijana mnafanya hivyo kwa ajili ya nini? Eh? Na wewe unajua kabisa wewe ni mke, huyu ni mke wa kaka yako. Alafu unataka haya ikawaje?
Kwa hiyo maana nimekuja hapa mjomba ili nisuluhishe huu ugomvi. Maana ni tatizo kubwa mjomba.
Eh? Sasa wewe mwanamke, ukujua kama wewe ni mdogo wake? Eh? Na wewe mwanamume, ukujua kama wewe kaka yako ni mke wake?
Mjomba, mimi naomba nijitetee.
Unataka kujitetea nini wewe? Wakati umefanya kosa kwa kaka yako, umemkosea kaka yako. Haya, anaanza kusikiliza.
Mjomba, huyu mwanamke unayemwona huyu, shemeji yangu huyu.
Eh. Ndio.
Kabla hajaja mjini.
Ndio.
Mimi mwenyewe kabla sijaja mjini.
Ndio.
Huyu alikuwa ni mpenzi wangu.
Eh?
Na mpaka sasa ni mpenzi wangu.
Unaona sasa? Nilikwambia kama wewe unapooa wewe unatuambia na ndugu zako, ili unapotambulisha mwanamke watu wanajua kabisa ametembea na nani, hajatembea na nani.
Ndio maana nimeshangaa kuona yupo na kaka yangu.
Na lakini wewe ulipokuwa kijijini, ilikuwa kijijini. Sasa hivi umekuja mjini, mapenzi yamekwisha. Kaka yako kishachukua jiko.
Mjomba, mapenzi yanauma mjomba.
Yanaume amekungata wapi? Na wewe mwanamke, ilikuwa kuwaje? Unanitumbulia macho, mimi nakuuliza ilikuwa kuwaje? Na wewe nikusikiliza maneno yako unaweza kunishawishi. Mimi naamua. Nitakachokiamua mimi hicho hicho. Wewe kama mimi ndo mjomba wako, unarudi nyumbani kwenu. Huko Ngwinde unaenda kulima karanga. Na sijui kama muamuzi kaka yako kama atakusamehe, lakini mimi nishaamua.
Mjomba, Kwa sababu mimi ndo mwenye maamuzi ya mwisho.
Unaonaje hiyo? Ndio, nakusikiliza. Hapo amua.
Kuanzia hivi sasa mdogo wangu simuhitaji nyumbani kwangu.
Na sio kumhitaji tu, aondoke saa hizi. Hata bibi kimkaribisha nyumbani kwangu anaweza akatembea na mke wangu.